Kinapotea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakiona unazunguka unasema inua Yesu, inua. Unajua wani ile kuinua, wanaangalia huku. Na nielewa? Na wanaangalia mapacha. Bwana Yesu asifiwe. Tujaribu kubadilika. Tumtafute Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi leo hii nimeamua kumtafuta Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wengi unapata wamesoma zaidi, wanaelewa maandiko kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi unajua kuna mahali naweza kosea. Na nielewa? Lakini roho ambaye Mungu ameweka ndani yangu ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini Mungu anaweza nitumia zaidi na zaidi nikiendelea kunyenyekea. Lakini nikiwa na kiburi, Mungu hawezi nitumia. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii wanangu, tumuamue tu kubadilika, tumtafute Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati hata ilifika mume wangu akaniambia, mke wangu, chagua kitu kimoja tu. Umeteseka kwa muda mrefu. Kuna wakati ilikuwa inafika mwili na fura. Ikifika saa 6 kamili mimi silali. Na hapo ujue nilikuwa na kiburi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa namwambia mume wangu, kama unataka kunipiga nigonge, niue. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inafika mwili inafura. Ninashindwa hata kulala. Nikijaribu kujikuna hivi mwili inafura. Mume wangu aliniambia, mke wangu, chagua kitu kimoja. Ukufe ama utafute Mungu. Nikamwambia mume wangu, mimi siwezi kufa. Naomba tu uendelee kuniombea. Ipo siku itafika na Mungu atanibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na haikuchukua muda. Mungu aliendelea tu kunibadilisha pole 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 pole. Na leo hii Mungu amenipa neema kubwa ambaye hata wazazi wangu hawangeweza kunipea. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu si mwanadamu. Na kwenda kufikiria vile mume wangu ameniambia hivi, enyewe hata nikifa wanawake wataanza vita kanisani, wanataka waolewe kilazima. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nini? Wanangu, nikienda kuangalia hivi nasimama mahali kona, nashika kiuno. Naelewa? Napiga hesabu. Fulani. Unaelewa? Sitaki niongee ile sana. Fulani fulani. Nikijaribu kumesi tu hivi kidogo, kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine watafurahisha wamepata mume. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hapana, sitaruhusu hiyo itendeke. Nitaamua kumtafuta Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoamua, magonjwa yaliniachilia kabisa. Saa hii niko huru, niko na ushuhuda naweza wapea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo linamshinda Mungu. Hata kama umeona ni biashara yako imekuwa changamoto, hauuzi, wengine wameenda kwa waganga, wamejaribu kukuwekea madawa, we kimbia katika madhabahu, Mungu atakutetea na atakupigania. Hata unajua msipopiga makofi, kuna mmoja hapa amechukua hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja hapa amechukua hilo neno. Mimi unajua nimejifunza kujipigia makofi mimi mwenyewe. Kwa sababu mbali Mungu amenitoa, hakuna mwanadamu angeweza kunitoa. Bwana Yesu asifiwe. Na siaibiki. Sasa hii unajua niko karibu kumaliza training ya kizungu. Siogopi. Kama ni wazungu nitakaa na wao. Mimi ninaamini mpaka ninaambia mchungaji, mahali popote utakanyaga niko tashika hii nguo yako hivi ili Mungu aweze kunichukua mbali. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wengine hapo, mwingine anasema hapo, najua jana mke wa mchungaji kuna leta moja alisirabu, unajua ule ni kama ni Mkisii. Ni Mkisii. Lakini najua Mungu ananitumia no matter what. Sitaacha kumtafuta Mungu. Yesu ni Bwana, amebadilisha maisha yangu. Useme imeni, usiseme.
Yesu asifiwe. Na wakati wa Mungu unajua ukifika, hakuna mwanadamu yeyote atakayepinga. Mimi unajua kuna wakati ilikuwa inafika mpaka nikiachwa kwa madhabahu, mimi siwezi omba, ni maji na muagika, lakini mwenye amekaa huko kwa kiti hajui nini napitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hii Mungu amenipa neema. Saa hii sitetemeki hata kidogo. Hakuna maji. Mumeona maji? Iko wapi? Si ni Mungu ako ndani yangu? Si ni Mungu ananitumia? Mbona wewe asikutumie? Ondoa uoga, mtafute Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata nilimwambia mume wangu, sikuogopi. Hata ukisimama hapo ninatwanga injili sawa sawa. Lakini unajua kitambo nilikuwa namuogopa. Nilikuwa namwambia toka kidogo, nataka kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua akienda ndio naweza hubiri, lakini akiwa amekaa hapo siwezi hubiri, kwa sababu akiona nimeslabu tu leta moja, najua mimi najiaibikia sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wengine ukiwa